Moja kwa moja tunaelekea katika kaunti ya Kisumu, kwani tunaelezwa kwamba muungano wa wake za magavana hii leo unatarajiwa kuandaa mkutano mjini humo kuzindua mradi unaonuia kuwasaidia wanawake kufanyiwa uchunguzi wa ugonjwa wa saratani. Mkutano huo unaandaliwa mwezi mmoja baada ya chanjo ya HPV kutolewa kwa wasichana wa umri wa miaka 10 kama njia mojawapo ya kupambana na ugonjwa wa saratani. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Laura Otieno ambaye yuko huko atupashe zaidi kuhusiana na mkutano huo. Laura, pengine utueleze baadhi ya wale ambao tayari wameshawasili katika mkutano huo na ni mkutano wa siku ngapi ambao unatarajiwa kufanyika?
Na Mwanahamisi, tayari kuna baadhi ya wake wa magavana ambao wamewasili hapa, akiwemo ni mwenyekiti wa muungano wenyewe Nazi Kibwana, na pia nimeweza kumwona mke wa gavana wa Siaya pia akiweza kufika hapa sehemu hii. Yule mgeni mtarajiwa ambaye anatarajiwa kuzindua hafla yenyewe rasmi ni Ida Odinga, naye bado hajawasili, ila ni mkutano wa siku moja tu ambapo wanatarajiwa kuzindua rasmi, na baadhi ya mikakati ambayo wananuia kufanya ni pamoja na kuweza kuzishinikiza serikali za kaunti kuweza kuweka zile miundo msingi ipasayo katika kupigana na ugonjwa wa saratani. Kumbuka hapa katika kaunti ya Kisumu, hapa tulipo ni hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga ambayo ndio hospitali kubwa kabisa ya rufaa katika ukanda wa Magharibi, na hospitali yenyewe ina mashine moja tu ya kuweza kukagua ugonjwa wa saratani, na hivyo basi ukilinganisha idadi ya watu ambao wanafika sehemu hii ili kuweza kupata uchunguzi huo, basi hospitali yenyewe haina miundo msingi ya kutosha kuhakikisha kwamba hata kama wale wake wa magavana watakuwa na mfumo wataweza kuzindua rasmi na kuwaweza kuwashinikiza watu kufika hapa, basi hakuna vifaa vya kutosha vya kuweza kufanya uchunguzi wa saratani na pia kuweza kutoa matibabu ya saratani. Pia tumeweza kuona baadhi ya serikali za kaunti zilizopo katika ukanda wa Magharibi vikijaribu tu kuweza kuweka pengine kujenga hospitali za zitakazotoa huduma za saratani. Kwa mfano kaunti ya Kisumu tayari ilikuwa imewekeza takriban shilingi bilioni 1 katika ujenzi wa hospitali ambayo itakuwa na jukumu zima la kushughulikia wagonjwa wa saratani katika suala zima la uchunguzi na kutoa matibabu ya ugonjwa wenyewe. Kumbuka pia ukanda wa Magharibi umekisiwa kuwa na idadi kubwa ya watu wanaougua saratani, haswa saratani ya koo, lakini pia kumekuwa na tetesi kwamba wanawake haswa hawawezi kufika hospitalini ili kuweza kuchunguzwa muda ufaao. Pia chanjo ya HPV ni chanjo ambayo imekuwa ikikumbwa na misukosuko, maanake kuna baadhi ya wazazi ambao wamesema kuwa kufikia sasa hawajaweza kuelimishwa vizuri ili wafahamishwe ni vipi ambavyo wana wao wataweza kufaidi iwapo watapewa chanjo hizo, maanake ni chanjo ambayo imeweza kupingwa na baadhi ya wadau walio katika sekta ya afya. Hivyo basi wanasema wanatarajia kwamba serikali itaweza kutoa mafunzo yafaayo kwao na pia kwa watoto ili wasiwe kwamba ni kama wamepeleka watoto wao katika kichinjio. Hivyo basi tunasubiri tu kuona wakati ambapo mgeni wa heshima ataweza kufika hapa, na pia tutaweza kuwauliza wake hawa magavana ni mikakati ipi wanahakikisha wataweka, pengine iwapo wataweza kuketi chini na lile baraza la magavana kuhakikisha kwamba japo hata kutakuwa na ile miundo msingi, basi kutakuwa na fedha za kutosha ambazo zinaweza kutengwa katika kushughulikia swala la saratani. Kufikia sasa baadhi ya hata sasa kwa sasa naona kwamba mgeni wa heshima Ida Odinga anaweza kuwasili, na basi pia tutaweza kumuuliza ni vipi ambavyo yeye mwenyewe ataweza pengine kutumia ushawishi wake kuhakikisha kwamba wale wanaohusika wameweza kuhusika vilivyo katika swala lenyewe la kupambana na saratani. Hivyo basi tutaweza kuingia tu kule ndani ili tuweze kusikia ni yepi ambayo yatakuwa maudhui ambayo wataweza kujadiliana na mikakati gani ambayo watatumia haswa iwapo wataweza kutumia zile vikundi vya watu wanaougua saratani kuhakikisha kwamba ujumbe wenyewe wa kuweza kupata uchunguzi wa mapema umefikishwa hadi kwa kila mmoja ambaye yupo mashinani. Mwanahamisi.